Aishivyo, nguvu ya ukombozi ikae juu yako. Mwezi wa nne ni mwezi wa ukombozi, ni mwezi wa ukombozi, ni mwezi wa ukombozi.
Amen. Amen. Amen.
Kila kitu cha kwako ambacho kimefungwa kikafunguliwa kwa jina la Yesu, kikafunguliwa kwa jina la Yesu, kikafunguliwa kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Ikiwa ni mwezi wa ukombozi, kama Bwana aishivyo.
Oh yes. Oh yes.
Ukombozi maana yake ni kukombolewa.
Oh yes.
Kufunguliwa maana yake ni kutengwa na kila roho chafu, na kila uovu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama Bwana aishivyo, mwezi wa nne ukafunguliwa, ukatengwa mbali na kila uovu, ukatengwa mbali na kila ugonjwa, ukatengwa mbali na kila umasikini, ukatengwa mbali na kila laana.
Oh yes. Ndio.
Kama Bwana aishivyo, kama Bwana ninatabiri kwa neno la Bwana ya kwamba mwezi wako wa nne, mwezi wako wa nne, mwezi wako wa nne, mwezi wako wa nne, neema ya ukombozi i juu yako, kama jinsi ambavyo tunavyokumbuka kuteswa, kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kama jinsi ambavyo Yesu alipofufuka pale msalabani, na maisha yako yakafufuka tena upya katika jina la Mwezi wa nne ni mwezi wa nini?
Oh yes. Aishivyo. Ndio. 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 Oh yes. Ndio. Ndio. Ukombozi.
Ni mwezi wa ukombozi. Pokea ukombozi kwenye familia yako.
Amen.
Pokea ukombozi kwenye familia yako. Mwezi wa nini?
Mwezi wa ukombozi.
Mwezi wa nini?
Mwezi wa ukombozi.
Ukombozi ukaonekane kwako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ukombozi katika eneo la uchumi wako, katika eneo la uchumi, katika eneo la biashara, katika eneo la kazi, katika eneo la ndoa, katika eneo la huduma, katika eneo la afya, katika eneo la familia, katika eneo la ndoa.
Oh yes. Amen. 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 Amen.
Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Sema napokea katika jina la Yesu.